Sisi muda wa kustaafu unakuja vizuri. Lakini nitambue uwepo wa wadau wetu wa mazingira walioko hapa. Nitambue uwepo wa wadau wetu HUDEFO ambao kwa kweli niseme kabisa kwamba miongoni mwa taasisi za kiraia zinazofanya vyema katika uhifadhi wa mazingira ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, HUDEFO mnafanya vizuri. Hongereni sana tena sana. Na nimekuwa sichoki kuwafuatilieni kuona namna ambavyo mnafanya kazi nzuri ya kuhifadhi mazingira yetu. Lakini kwa namna ya kipekee najua kwamba wenzetu wa HUDEFO kwenye dhana ya uhifadhi wa mazingira, jambo hili mnalifanya kwa karibu kwa kushirikiana na wenzetu wa TFS. Nitambue uwepo wa TFS tulionao kwenye eneo hili, TFS Ubungo, TFS Kinondoni, wako wapi? Wale kule, safi kabisa. Tuwapigie makofi mengi wenzetu wa TFS ambao chini ya ndugu yetu Dos Santos wamepewa jukumu kubwa la kuhifadhi mazingira kwenye taifa letu. Naomba nitambue uwepo wa wadau wetu muhimu ambao wametukusanya hapa. Wenzetu wa Platinum Credit mlioko hapa na Faidika Fanikiwa Microfinance. Na washukuruni sana kwa uwepo wenu kwenye eneo hili. Ndugu zangu, ninayezungumza nanyi naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Leo tumekutana hapa kwa jambo moja kubwa, kuzungumza kesho yetu. Mazingira ndiyo yamebeba mustakabali wa maisha yetu. Na niwaambie wale ambao wanatusikiliza wote, bila mazingira hakuna maisha. Mazingira tukiyalinda, mazingira tukiyatunza, basi mazingira haya yatatuhifadhi na maisha yetu yatakuwepo. Na utunzaji wa mazingira unaanza na dhana ya upandaji miti kwenye maeneo yetu. Dunia kwa sasa inapita katika kipindi kigumu cha mabadiliko ya tabia nchi. Na moja ya sababu ya kupata changamoto nyingi za mabadiliko ya tabia nchi ni kwa sababu tumeyaharibu mazingira, ni kwa sababu pia hatupandi miti na hatuitunzi miti. Sasa mazingira yana kanuni moja: ukiyaharibu yanakuadhibu. Hiyo ndio kanuni kuu ya mazingira. Ukiyaharibu mazingira na yenyewe yanakuadhibu. Ukiyatunza mazingira na yenyewe yanakutunza. Nitoe pongezi nyingi kwa namna ambavyo mmetukutanisha hapa ili tuzindue kampeni mahususi ya uhifadhi wa mazingira inayokwenda kwa jina la Mti Wangu Tanzania Yangu. Hongereni sana tena sana kwa uzinduzi wa kampeni hii. Sasa niseme kidogo kuhusiana na kampeni hii. Wenzetu wa Platinum Credit pamoja na Fanikiwa Microfinance kwa kushirikiana na HUDEFO, jambo hili mmelifanya ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa ndio champion wa utunzaji wa mazingira toka wakati huo akiwa makamu wa rais. Niwakumbushe wale mnaofuatilia na wa TFS wa Temeke watakuwa mashahidi. Mwaka 2017 katika barabara ya Kilwa, tunaita Kilwa Road kule, makamu wa rais akiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati huo alizindua kampeni maalum na mahususi ya upandaji miti iliyokwenda kwa jina la Mti Wangu. Akahamasisha Watanzania kupanda mti. Leo hii miaka mitano baadaye wanajitokeza Fanikiwa Microfinance, wanajitokeza Platinum Credit, wanajitokeza HUDEFO kuendeleza ndoto ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana kwa ubunifu huu ambao mmekuja nao. Lakini makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Isdor Mpango mwaka huu alizindua kampeni ya upandaji miti mkoani Dodoma na akatoa maagizo mahususi kwa kila halmashauri kuhakikisha inapanda miti 1,500,000. Tupande miti. Leo hii nayo furaha Kusimama mbele ya wadau wa mazingira kuwapongeza sana wadau wetu Platinum, Fanikiwa na HUDEFO kwamba mnaendeleza maagizo ya makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Isdor Mpango. Hongereni sana tena sana. Lakini tatu, mnaitendea haki dunia na nchi yetu. Nitoe rai kwa wadau wenzangu, kampeni hii ya Mti Wangu Tanzania Yangu, malengo yake ni kila mtu aone fahari kuwa na mti aliyoupanda mwenyewe akautunza mwenyewe ili ukaisaidia Tanzania kuwa salama kwenye eneo la mazingira. Peke pia nilipanda mti hapo chini Ubungo, nimepanda mti wangu. Kwa siku nitakapokutana na diwani wa kata ya Ubungo, moja jambo kubwa ambalo nitamsisitiza ni kuhakikisha mti wangu ule ambao niliupanda pale Ubungo haufi. Kwa bahati mbaya bado sijakutana naye diwani wa kata ya Ubungo. Najua hapa tunaye mstahiki meya. Wajibu tulio nao ni kutunza miti. Na leo hii ninakwenda kuzindua kampeni hii ya kupanda miti 10,000 chini ya ufadhili wa wadau wetu Fanikiwa, Platinum na HUDEFO. Si tu kuzindua kupanda mti, kwanza ninafanya zoezi la kugawa miti mwenyewe. Kila mtu nampa mti wake leo hapa. Na nitaanza na ofisi yangu. Dereva wangu atakuwa wa kwanza, nampa mti. Sasa ukauke huo mti. Afisa tawala nampa mti, ukauke huo mti. Wote wote waliopo huko NIDA nitawapa miti. Ofisi ya Jeshi la Akiba nawapa miti. Kila ambaye yuko kwenye jengo hili tunamkabidhi mti wake ili aulinde na autunze. Na leo nimeambatana na balozi wetu wa mazingira hapa, ambaye kazi yake leo nimekuja hapa nimkabidhi unoko tu kufuatilia mti wa mstahiki ni upi, wa diwani Ndoha ni upi, diwani Hawa mti wake uko wapi, wa Dasi uko wapi, wa afisa tawala uko wapi. Kazi yake ni kunitaarifu tu imekauka au bado iko hai. Mti pekee ambao hautakauka liwake jua au mvua ni miti miwili tu, wa kwangu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ninafahamu mkono wake huwa ni mzuri sana akipanda miti, ila wengine lazima niwape rai, tunzeni miti tunayokwenda kupanda leo. Ndugu zangu, tutumie fursa hii kuambizana ukweli. Gharama inatumika kutafuta miche hii ya miti. Tukiipanda tuilinde na kuitunza. Nitoe rai kwa idara ya mazingira. Najua toka mwaka umeanza sidhani kama tumeshafika miche 100,000, bado. Tumepanda miche takriban 86,000. Tukiweka na hii 10,000 ndio tunakwenda kwenye miche 96,000. Lazima tuhakikishe kabla mwaka huu haujaisha idadi ya miche iwe imeongezeka kama maelekezo ya serikali yalivyo. Taasisi zetu zote za umma tupande miti, zahanati zetu tupande miti, vituo vya afya tupande miti, hospitali ya wilaya tulionayo pale Kimara tupande miti ya kutosha. Shule yetu kubwa sana ambayo Dr. Samia anaijenga kwenye kata hii ya Kwembe, shule ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 4 pale, tupande miti ya kutosha. Kwenye kila taasisi ya umma na taasisi binafsi tupande miti.
Tutapanda miti isiyopungua 10,000. Naam. Hiyo ni hatua ya kwanza, tutapanda miti isiyopungua 10,000, lakini katika hiyo itakuwa na mgawanyiko wa awamu mbili. Awamu hii ambayo tunaizindua leo tutapanda miti 5,000 na baada ya hapo tutakuja tena kupanda miti mingine 5,000, na kampeni hii ni endelevu. Mwaka 2023, 2024 tutakuwa pamoja na wilaya ya Ubungo kuhakikisha kwamba tunayajali mazingira yetu.
Na Platinum Credit. Tunapenda kushukuru sana kwa kuunga mkono juhudi za uhifadhi na ulindaji wa mazingira, hasa kuunga huku mkono umekuja katika manispaa yetu ya Ubungo. Kwa hiyo tunashukuru sana, naomba kwanza mjipigie makofi kwa hiyo. Asante sana. Sisi kama wadau wa mazingira, kama taasisi ambayo tunajishughulisha na ulinzi na utunzaji wa mazingira, tunaelewa kabisa serikali yetu imekuwa ikishiriki kikamilifu katika kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunapoona mashirika haya ya mikopo Sekta binafsi zinashiriki na zinaunga mkono juhudi za serikali, tunasikia vizuri na sisi kama wadau tunapata nguvu zaidi ya kuendelea kushiriki kikamilifu katika uhifadhi na ulinzi wa mazingira. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunatoa rai wadau wengine au mashirika mengine wakaribie Ubungo, wakaribie Tanzania kwa ujumla, tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali, lakini pia kuendelea kulinda afya zetu. Na tunajua athari za mabadiliko ya tabia nchi zinamgusa kila mmoja, kuanzia kwenye ulinzi wa chakula, maji, nishati na mnyororo wake wa thamani. Kwa hiyo kila mtu anahusika na kila mtu ana jukumu la kupanda miti, lakini kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuhifadhi na kulinda mazingira. Hivyo basi naomba nishukuru sana Platinum na Fanikiwa pamoja na Manispaa ya Ubungo, mkuu wa wilaya kwa kutupa nafasi, lakini kuwa pamoja nasi, na tumepata mkuu wa wilaya ambaye anayajua mazingira na anayapenda na anatamani kuyaishi. Kwa hiyo naomba tumpongeze kwa hilo, kwa kuwa amekuwa akitupokea, amekuwa akitupa support, amekuwa akitusikiliza na amekuwa tunapomhitaji anapata nafasi ya kutupa sisi kama wadau wa mazingira. Kwa hiyo tunajisikia vizuri na tunafurahi sana. Asante sana.
Labda niseme tu machache. La kwanza niwapongeze waheshimiwa HUDEFO kwa juhudi hizi ambazo wameonyesha. Serikali ya Mama Samia imejenga shule nyingi sana kwenye jimbo la Ubungo. Kwa maana hiyo tulikuwa nawaomba, wamezungumza kwamba wana miti 10,000. Kwa mfano sisi tuna shule ya wasichana mpya hapo haina miti, shule mbalimbali, vituo vya afya mbalimbali havina miti. Nilikuwa naomba ili jambo lisiishie hapa ofisini kwa mkuu wa wilaya, tutawanyike tuhakikishe kwamba tunawafikia huko tukaweke miti kwa ukumbusho wetu sisi. Lingine niseme hii kampuni naona ni kubwa, ina matukio tofauti tofauti. Tungefanyia mahali ambapo kuna hadhara ya watu wengi, kwa mfano tungefanyia Maramba, tungewaitia watu mkajitangaza zaidi kwamba mna mikopo, mnafanya hivi, mna hivi, ili ujumbe ufike. Na siku nyingine niwaombe pia sasa, mkija mtuambie sisi twende eneo pana zaidi, badala ya kufanyia kwa ofisini kwa mkuu wa wilaya, tufanyie kwa wananchi, ili mambo yenu, ufahamu huu mzuri ufike kwa watu wengi zaidi. Ninaamini tutafanya siku nyingine hivyo. Asante